Mwigizaji, ni comedian pia, lakini unafuatilia muziki na tukikutana na wewe tukapiga nawe stori za muziki Na unauimba pia.
Na ninauimba. Mm.
Ni ili vuguvugu ambalo linaendelea sasa hivi. Mkojani, nadhani wewe umekaa kijiweni pia umelisikia na umekuwa mmoja kati ya watu wanaobishana na watu pia.
Mm. Mm.
Weka tuweke ya wasanii Diamond, Alikiba, Marioo, Jux, nani, watu wanaweka vyuma.
Mm.
Mkojani wewe hatujaona ukiachia chuma. Hii imekaaje sasa?
Ipo inaitwa kipa kipa hii. Au ndo unasema friji langu bovu.
Achia moja wasubiri eh.
Achia moja. So hiyo ni nzuri na inatuchangamsha. Kitu chochote kinatakiwa kichangamshe. Unaona kama si kwenye comedy tunachangamshana, kwenye mpira kumechangamka, kwenye mziki kumechangamka. Kwa hiyo pakichangamka kila mtu anapata riziki, hata nyinyi waandishi wa habari mnapata content. Huyu mwanamuziki anapata show, mtu wa magazeti anapata hela. Kwa hiyo pakichangamka kama hivyo inakuwa ni nzuri, yani ni nzuri, waendelee kwa sababu sisi tunajua Watanzania asili yetu ni amani, ila tu kuna kabila hapa Tanzania lishaye kumsema mwizi mpaka akafa, yani kasimangwa yeye mpaka kazimia. Kwa hiyo wasifikie tu katika hatua ya kuumizana visu na nini, lakini kama wanachambana vile mitandaoni, hasa ina ubaya gani? Muda mwingine unaingia Insta huna hata cha kusoma, kwa hiyo ukikuta yule kaandika barua yake unajichangamsha, wakati huo unatafuna very jelly.
Lakini wanasema hizi bifu zipo kweli, watu wanakunjiana kweli.
Sawa, lakini hazijafikia hatua ya wao kuumizana toka zimeanza, kwa hiyo hazina ubaya.
Hatuwezi kufikia kule ambako wenzetu wamefika.
Hawawezi, hakuna hata mtu mmoja wa kupigana.
Unavyoona Diamond na Alikiba hawezi kufikia kama Tupac na Biggie wameshikana miguu ya kuku.
Hawawezi kufikia, hawawezi, hawawezi kufika huko, yaani hawawezi, wote watu wa Kigoma hawawezi kufika huko.
Ukichunguza sana ndugu wale.
Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vitatuchangamsha.
Lakini unatamani kuona vipi zikiendelea ili kuchangamsha muziki.
Ni nzuri ni nzuri, wasiache, ni nzuri.
Kwa hiyo zisiache.
Na sio beef in such, ni utani.
Ni utani tu, sio si ni utani tu, huyu kaandika hivi, yule kaandika vile, ni utani tu. Hata mimi namkaribisha comedian yoyote ambaye anajimudu kutaniana na mimi, milango iko wazi, tutaniane, ni nzuri, inachangamsha.
Okay.
Yeah.
Umewahi kuwa na ukaribu wote na Harmonize?
Hapana, namuonaga kwenye video tu.
Ulishawahi kutamani kuwa karibu naye labda awe rafiki yako, mshikaji wako?
Mimi kila celebrity natamani kuwa karibu naye. Ikihitajika kwamba na uhitaji wa kitu kwake, nitamtafuta, nitakuwa karibu naye.
Okay.
Yeah.
Ili ambalo lipo linazungumzwa kwamba mwanaume hutakiwi kushindana na mwanamke, haswa ambapo mwanamke ikitokea amekukosea. Wewe ni mtu ambaye upo kwenye mahusiano lakini pia umepitia kwenye mahusiano kadhaa. Unadhani kutupiana maneno na mwanamke ni nzuri kwa kuendelea kukuza mahusiano au inajenga na ni mbaya sana kwa mwanaume?
Ni nzuri pia kwake. Yaani kila mtu afanye kile kitu ambacho yeye anakipenda. Yaani ukiona kwamba kitu hiki huyu msanii huyu anakifanya, yeye anakipenda kwa sababu ndo tunaishi. Huko kwengine hatujui tunaenda kuishi vipi. So kwa hiyo hapa ndo tunaishi, ndo maisha yenyewe. Kama msanii ameona anachambana na mkewe ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu hakivunji amani ya nchi. Kwa hiyo sisi tunakuwa na smartphone. Mimi point yangu muielewe. Tunakuwa na smartphone, tunaweka mabando. Alafu mtu ameingia YouTube ameangalia comedy ya Mkojani nusu saa imeisha, ana masaa 24 kwa siku anaangalia nini? Kwa lazima apate huyu kamsema huyu kamsema huyu, ndio maisha yanakwenda.
Okay.
Yeah.
Labda kurushiana maneno, kutoa siri za ndani haswa kwenu wasanii.
Nzuri pia, mngezijuaje? Mngezijuaje siri za ndani?
Wewe Mkojani ukiachana na mwanamke akienda kutoa siri zako utafurahia?
Nafurahia kama yeye ameona kwake ni sawa, ni nzuri.
Unaweza kutoa siri zake.
Kama nimeamua kuwa na mudi hiyo, natoa. Natoa.
Sasa mpaka upige vitu kidogo.
Swala situmii hivyo vitu. Natoa.
Okay.
Unajua tusiweke negative sana. Yaani kila mtu ana lifestyle ya maisha yake. Kuna mwingine sio maarufu, lakini unaingia status unakuta amemchamba mpenzi wake pale, ameweka maneno kibao, lakini kwa sababu akifanya maarufu ndio kinaonekana ni kitu kipya. Hiyo ipo katika mahusiano, kwamba umeachana na mwenzako na unataka ajue unafanya kitu fulani, unamtiatia vijembe pale, maisha yanakwenda.
Okay.
Yeah.
Bado mnapigana sana ndumba kwenye comedian, mnalogana sana.
Hapana, mimi siamini katika hilo. Mimi siamini katika hilo.
Na kwa nini ni movie nyingi sana za comedian zina maudhui ya kiuchawi chawi sana?
Sio kweli.
Uwepo wa uchawi.
Hapana, sio kweli. Sio kweli, lakini pia ni sehemu ya maisha, kwa sababu pia ukitaka kuamini hilo, Mtanzania mtoto anamzaa tu anamfunga mvuje mkononi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kama unazungumzia comedy, mara nyingi pia tunaangalia utamaduni wetu, asili zetu zilivyo, tunaigiza watu ambao ni wa asili kabisa, zinakuwa mara nyingi hazina uzungu. Ukiutafuta uhalisia katika maisha ya kawaida vipo. Wewe upiti barabarani kukuta nazi imevunjwa, ipo. Ukipita makaburini ukuti mayai yameandikwa. Ni vitu vipo, kwa sababu sisi tunaigiza maisha. Kwa hiyo tukitaka tuigize vitu vya uongo ndio hivyo ambavyo tutakuwa tunaviigiza ambavyo sio uasilia wa sisi wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Sawa, tunaona sasa hivi kuna baadhi ya channel wameweza kuchukua filamu na kuzipromoti na zinafika mbali. Kila producer amekuwa akipeleka filamu yake katika television ambazo zimekuwa zinasupport hii. Tunaona mwitikio umekuwa ni mdogo sana katika upande wa comedy kuoneshwa katika channel tofauti tofauti, yani tuone kama vile filamu ambazo za serious ambazo zinavyoonyeshwa katika channel zingine. Hii kwako wewe unaifikiriaje ama unaionaje ama una lipi la kuambia wadau wenye hizi channel kwa upande wenu nyinyi comedy?
Kama mimi naona ndo msanii ambaye naongozwa kutazamwa na channel zote kama utakuwa unafuatilia. Mi hata ukiangalia TV zote za nyumbani mpaka za nje zote tuna mikataba nao na wanaonyesha kazi zetu. Yaani kuna siku nilikaa nyumbani nikaika karibia chaneli 5 zote naonekana na kote tumelipwa. Kwa hiyo mimi hiyo kwangu sioni kwamba ni changamoto, labda kwa watu wengine, lakini sisi tunapata hiyo mikataba. Hapa tumetoka kuzungumza, tuna mkataba wa Safi wanaonyesha kazi zetu, DSTV Azam wanaonyesha kazi zetu. Kwa hiyo sisi tukizungumzia hiyo Clouds pia wanaonyesha kazi zetu.
Clouds pia.
Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo. Kwa sisi tumevuka hiyo changamoto, kwetu sio changamoto.
Okay.
Yes.
Vipi kuhusiana na swala la hatimiliki za kazi kwa upande wa comedy sasa hivi?
Kwa sisi tunafanikiwa, ndio maana unakuta kazi hizo tunazosema zinaonyeshwa kwa sababu ni hatimiliki yetu, na katika mikataba hatumuuzii mtu sisi hatimiliki. Ndio maana unaweza kukuta kazi yangu hiyo hiyo ukaiona TV, kesho ukaiona TV, kesho ukaiona TV. Kwa hiyo meneja wangu Famonga anafanya vitu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mkojani Gang tunafika mbali zaidi.
Ila wenye mabasi ndio tumewashinda.
Wene mabasi sasa hivi tumewaachia free tu waonyeshe.
Sawa, tunaona
Mashabiki wetu wapate burudani. Wene mabasi nyie onyesheni mashabiki wetu waweze kupata burudani, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuburudisha. Kwa hiyo wewe kama una basi lako wala usiogope, weka kazi yetu watu wa enjoy, safi tu.
sawa. Utamaduni wa Kitanzania sasa hivi tumezoea kwamba waigizaji wa comedy tuko sana ndani, hatujitanui kimataifa. Mkojani, una kitu gani ambacho labda unaweza kutuhakikishia sisi mashabiki zako, labda tukaona Mkojani ametoka nje ya mipaka ya Tanzania, labda anafanya comedy na watu wa Marekani, India na vitu kama hizo, ili mradi tuweze kupata radha nyingine katika tasnia hii?
Unajua tukija swala la nje sasa hivi tutadanganyana. Yaani hilo swala limekuwa ni changamoto hata kwa nyinyi waandishi wa habari pia. Kuna msanii niliona alijibu, mbona nyinyi wenzetu hamtaki kwenda international zaidi, mmeishia hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo hii tuipeleke kwenye serikali. Kuna vitu vingine vya international vinatokea, lakini pia imekuwa ni si soko rahisi kama hivyo. Yaani hapa nitakwambia uongo kwamba naenda kufanya mimi na Mr Bean, naenda kufanya na nitakuwa nakudanganya. Lakini sisi tufanye kazi ambazo zitatupeleka international. Sisi wa Tanzania ambazo tuna vitu ambavyo tukivifanya vizuri tunaona sasa hivi Netflix zipo sinema za Kitanzania ambazo zinaonekana. Hiyo ndio international ambao tunaweza kusema kama sisi tayari tuna wadhamini ambao wako tayari wanataka kuwekeza very jeri katika kazi zetu. Tunaweza anytime, ndio tupo katika hizo project wanasema
Unahisi changamoto iko wapi?
kufika huko international. Changamoto ni kubwa kwa sababu cha kwanza mwanzo kilikuwa kinatusumbua ni production. Yaani swala la international ni production. Yaani ili uweze kufikisha kazi yako international lazima uwe na production ambayo ina vigezo vya wewe kwenda kuchezwa international. Sasa hivi tayari vifaa vipo, wawekezaji wapo, vifaa tunavipata hapa Tanzania. Hata wa international wanakuja kuja kushuti hapa, Wamarekani wanakuja kushuti hapa Tanzania kwa sababu location tunazo. Kwa hiyo unaona ni swala la subira tu. Tunaenda kuzuri, mashabiki wa sinema za Kitanzania support mwanzo walikuwa kidogo imelala, sasa hivi wanatusupport kweli. Kwa watakavyo tusupport kweli kwa kuangalia kazi zetu katika majukwaa husika ambao tunapigia kelele, sisi tutapata ile income ambao sasa hivi tukisema msanii fulani bwana anataka bilioni 3, tutaweza ku afford, tutalipa.
Sawa sawa.
Lakini cha kwanza tuwe wazalendo kwenye kusapotiana. Kama hivi mimi msanii wako pendwa nimekuletea product hapa Very Jerry, wewe ukisupport ukinunua, mimi mkataba wangu unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo tuwe wazalendo. Kama tunataka kwenda international tuwe wazalendo, mtusupport kweli.
Na kingine hapo kwenye kuongezea international content pia. Mfano kama sasa hivi tuna project ya mime. Kwa hiyo hiyo tukiweka vizuri tunawaza sana international, kwa sababu mzungu ukimwambia hapana atacheka, ukimwambia hapana sijui nini, lakini ile mime ambavyo vitu alivyovifanya kama itaendelea kukamilika, kwa hiyo vile vitendo alivyokuwa anavifanya, kwa hiyo mtu hata kama haelewi lugha akimwona tu anachokifanya basi kitakuwa kinamfurahisha. Ndo kama ndo hawa kina Mr Bean, sijui Charlie Chaplin, kwa sababu vile vitendo vyao. Sasa katika kufanya mime pia uwekezaji unahitaji mwingi, kwa sababu kuna uharibifu mwingi sana akaufanya. Kwa hiyo tuombe Mungu ile project ya mime ikikamilika, na nafikiri sasa Mkojani tutamuona rasmi international.
Okay. Mkojani uliumizwa na hizi panga za Dulla Makabila kuvunjika ndoa yake na Zailisa.
Naumizwa Dulla Makabila si mjomba wangu bwana, tutegemea wajukuu. Na kwenye shughuli mimi nilikuwepo pale kamati ya ushenga mpaka shughuli inakamilika. Kwa hiyo tunavyojitokeza kwenye mambo ya ndoa tunakuwa tunategemea kwamba mwenzetu apate stara, au sio bwana? Ikitokea changamoto kama hiyo tunaumia kama familia, lakini wao wenyewe wahusika wanaumia zaidi.
Okay. Lakini kuna hizi za ndani labda zinazosema kwamba Dulla amerudiana tena Mkojani.
Za ndani za mjomba sizijui.
Mjomba wako kabisa.
Sasa hizo za ndani sasa hizo kama amerudiana pia ni habari nzuri, ni jambo la kheri.
Na jambo la kheri.
Mjomba hajakwambia labda.
Mjomba niliongea naye jana, lakini sasa siwezi kumuuliza umerudiana na mkeo. Haya inakuwa kwa sababu akirudiana nitaenda nyumbani nitamkuta, au nitawaona kwa sababu tunakaa mtaa mmoja pia nitawaona. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri. Kama amerudiana ni jambo zuri. Amrudie mkewe atulie.
Okay. Hii sio ndoa ya kwanza kwa mjomba wako. Labda una lipi la kumwambia? Hii iwe ya mwisho kwa Zailisa au ni maamuzi yake unamwachia yeye mjomba?
Ikimpendeza iwe ya mwisho ili aweze kupata watoto, kuna uzee unajua. Kwa hiyo kwenye mambo ya kifamilia tupunguze usanii, tunazeeka, hataweza kusema mikono juu, kucheza singeli, atahitaji watoto wamsaidie, au sio bwana? Kwa hiyo ikimpendeza sasa atengeneze familia, yule ni mwanamke wa ndoto yake, ameshawahi kunambia, kwa hiyo amejipata, atulie. Kama amerudiana atulie, atengeneze maisha.
Okay.
Asante sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote. Pia ni shukuru waandishi wa habari ambao wamefika hapa, lakini pia ni washukuru Very Jerry kwa kuweza kuniona mimi, kuweza kunichagua kuwa balozi. Ni heshima kubwa na nafasi ya kipekee, na ni mkataba wangu mnono sana miongoni mwa mikataba ambayo nimesaini mwaka huu. Huu unaona umepita mikataba yote. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba nitazitangaza, nitahakikisha wadau pamoja na mashabiki wanaweza kupata bidhaa hii nchi nzima, na ni bei rafiki na inapatikana mitaani kote, kwenye supermarket, kwenye maduka ya Mangi, maduka ya Wapemba. Wewe sasa hivi ukifika uliza pipi Very Jerry, ni bei rahisi na ni nafuu, kila mtu anaweza kumudu. Kwa hiyo mimi niseme tu nimekubali kuungana na familia hii ya Very Jerry, na furaha nyingine pia tunaanza kuona sasa series zetu za vichekesho sisi Mkojani Gang tunaweza kupata sponsor kama hivi ambao kupitia Very Jerry sasa wameweza kutukusanya sisi wasanii kwenye hiyo series na tukaweza kutengeneza series ya ucheshi ambayo itakuwa inapatikana katika YouTube yetu ya Mkojani Gang. Kwa hiyo niwaambie Watanzania tunawakaribisha muweze kuona vitu ambavyo tunafanya sisi na hawa Very Jerry ambao ndio wadhamini wangu kwa kipindi hiki. Kwa hiyo mimi nikusisitize tena na tena, tafuna pipi hii jojo laini ni nzuri kabisa, inakufanya unakuwa safi anytime, yani unakuwa happy, yani unakuwa.